Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu unanisikiliza mahali popote ulipo duniani. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Isaya Thomas David wa kanisa la FPCT lililoko Mbezi Hill, lango la neema. Imempendeza Mungu siku ya leo tena kuweza kukutana kwenye kipindi ambacho ni mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa nalo hapo nyuma linalokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Roho. Na siku ya leo tena tunaenda kuendelea pale ambako tulifikia mwisho, pale ambapo tulisitisha, ndio tunakwenda kuendeleza pale. Basi kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza, jitahidi sana kufuatilia somo lililopita kwenye channel hii hii, na tutaweka utaratibu mzuri zaidi, hakutokuwa na shida, watu hawatoteseka, watapata utaratibu mzuri, watakuwa wanazipata video na mahubiri kwa namna ambayo itakuwa imerahisishwa zaidi. Lakini pia nisiache kusema ya kwamba mimi ni mume wa mke mmoja na Mungu ametujalia mtoto mmoja na sote kwa pamoja tunamtumikia Mungu. Lakini kwenye kanisa letu nisiache kukutangazia kwamba tunaelekea kwenye maombi ya mfungo. Yatakuwa ni maombi ya siku 3 ya mfungo kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, lakini tutafungua Jumamosi asubuhi. Inamaanisha itakuwa ni maombi ya kavu, hatutokunywa maji wala kula chakula, isipokuwa tu kwa wale ambao watazidiwa wataruhusiwa kunywa maji ya moto. Itakuwa ni kambi pale kanisani kwa wale ambao watakuwa na muda kutosha watakaa pale, lakini kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kwenda na kurudi kutazama nyumba zao na mazingira, kuwasha taa, wataruhusiwa kuondoka na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona kipeperushi hichi kinaelezea habari za siku hizo tatu za kambi ya mfungo katika kanisa la FPCT Mbezi Hill, na kwenye picha hapo ni mchungaji wa kanisa letu, mchungaji na mwinjilisti wa Mola Sabuye Sadiki wa kanisa la FPCT, Free Pentecostal Church of Tanzania. Itakuwa ni siku tatu za maombi, tatu kavu, ambapo tutaanza Jumatano tutamaliza Jumamosi asubuhi. Mungu akubariki sana. Na kuna mawasiliano, namba za simu hapo kama umeziona, lakini pia nitarudia kuzitaja zingine ni 0689134151 kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Basi bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu, na muda huu tualike uwepo wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa pamoja, kisha tutaingia kwenye mafundisho haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwema sana, ni Mungu mwenye upendo, unatupenda, ulituumba Mungu ukikusudia, maana maandiko yanasema ya kwamba mawazo ulionayo wewe unayajua ni ya amani, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ndio maana Mungu umeruhusu nafasi hii tuweze kujifunza kwa pamoja, tuweze kujua yatupasayo kuyafanya ili tuweze kushinda vita na dhiki iliyopo hapa duniani, ili siku moja tuwe washindi katika ufalme wako. Ni kweli Bwana, watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini kila ambaye Mungu umemfundisha, umemwandaa, hata anapokutana na magumu na mapito magumu na vita na dhiki, huyo Bwana hawezi akaangamia. Na sisi Mungu tumejipanga tusiangamie kwa kuyatafuta maarifa yako ya ufalme wako, ili tuweze kubaki salama na kuwasaidia na wengine pia, nuru ikawazukie wasiangamie katika giza. Karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe sote kwa pamoja, ukatupe maarifa ya ndani zaidi, tukaelewe hata pale zaidi ya ufahamu wetu wa kibinadamu na kuweza kuelewa, maana wewe ni Roho na ukikaa ndani yetu tunakuwa na ufahamu wa kiroho, tunakuwa hai kiroho. Katika jina la Yesu, msaidie kila mmoja ambaye atasikia injili hii. Mungu, isiwe ni bure, ikazae matunda kwake na kwa kizazi na kwa jamii yote iliyoko karibu naye. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, amen. Somo tulilonalo ni ulimwengu wa roho. Watu wengi hawafahamu kuhusu ulimwengu wa roho kama jinsi nilivyotangulia kusema kwenye kipindi kilichopita, lakini ni shauku yangu na ni mapenzi ya Mungu tukajifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho ili tuweze kujua ulimwengu wa roho ni nini. Kuna mtu ambaye anatamani kuokoka, kuna mtu ambaye haelewi, anasikia ulimwengu wa roho, hajui ni kitu gani. Yapo makanisa ambao watu wanadumu, lakini mpaka anafikia umri anakuwa ni mtu mzima, ana miaka 20 30, hajui kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ni makanisa ambao yenyewe wanajiita ni dini fulani, lakini hawafahamu kuhusu ulimwengu wa roho. Watu kwa habari ya ulimwengu wa roho hawana maarifa, hawaelewi chochote, na hiyo imepelekea watu wengi kukamatwa na kuwekewa vifungo ambao ni matatizo yalianza kwenye ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili wanaona tu matokeo, hawajui wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hao wanapokuwa na shida, Ndipo unapoona wanakimbilia kwenye makanisa ya kiroho kutafuta msaada, kwa sababu makanisa ya kiroho ni makanisa ambao wanajifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho, wanaofahamu na wanaishi maisha ya kiroho. Ndio maana kwa habari ya ulimwengu wa roho hawasumbuliwi. Hata mchawi anapokatiza kwenye kanisa la kiroho, tumeona mara nyingi huwa wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu ya kiroho. Shetani hawezi akakatiza kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze vitu vichache, lakini kitu cha kwanza tutajifunza kuna umuhimu gani wa kuzijua habari za ulimwengu wa roho. Unaweza ukaniuliza kuna umuhimu gani wa kujifunza na kujua habari za ulimwengu wa roho? Umuhimu upo. Mtu pasipo kujua umuhimu wa kitu hawezi akakifanya. Wengi tunajua chakula ni muhimu kula, kwa sababu usipokula utaumwa vidonda vya tumbo, lakini pia usipokula utakuwa mdhaifu, hutakuwa na nguvu na njaa itakuuma, utakuwa na njaa sana. Kwa kuogopa njaa ambayo inaweza ikaleta kifo, watu huwa tunakula. Lakini pia kwenye habari ya ulimwengu wa roho ni muhimu tukajua faida zake, umuhimu wake ni upi, ili kwa sababu hiyo usiache kujifunza na usiache kusikiliza nini maana ya ulimwengu wa roho na kujifunza yote kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunatamani tujue kuna faida gani ya kuzijua habari za ulimwengu wa roho. Faida ya kwanza, Mungu wetu ni roho. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini pia Yesu akamwambia mwanamke Msamaria kwamba saa inakuja wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli, nayo saa ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ikiwa Mungu wetu ni roho, kuna umuhimu wa sisi kujifunza habari za ulimwengu wa roho. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tunaona ya kwamba Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, naye Mungu ni roho. Mungu ni roho, akatuumba sisi kwa sura na mfano wake. Inamaanisha sisi pia ni roho. Hiyo ipingiki kwamba tuna miili hii, lakini pia tuna nafsi, ila ndani tuna roho ambazo ndio zinaishi. Wewe ni roho, wewe sio mwili ambao unaonekana, sio mwili ambao wala sio sura ambao unaonekana. Wewe upo ndani, huu ni mwili tu ambao tumeuvaa. Kwa hiyo roho yako unapofariki au unapoiaga dunia, roho ndo inabaki inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vyema mtu akajua kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye ni roho. Ni sawa sana mwanafunzi ambaye hajui kwamba yeye ni mwanafunzi, ni mwanafunzi ambaye hajitambui. Lakini mwanafunzi ambaye anajitambua ni yule ambaye anajua kabisa mimi ni mwanafunzi, na ikiwa ni mwanafunzi napaswa kuwa wapi kwa muda gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo tukishajitambua kwamba sisi ni roho, lazima tujifunze kwa Bwana ulimwengu wa roho ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, kwamba yeye ni roho na sisi pia ni roho. Ukisoma pale mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa giza tena utupu, ilikuwa ukiwa na giza lilikuwa limefunika huko vilindini, lakini roho ya Bwana ilitulia juu ya uso wa maji. Inamaanisha Mungu ni roho, roho ya Bwana ikatulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pointi nyingine ni kwamba Mungu ni wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema kwenye maandiko ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita moyo wangu hauna amani naye. Imani, tunapozungumzia imani inamaanisha, ukisoma maandiko yanasema kwamba imani ni kuwa na uhakika. Maana ya imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Inamaanisha ni mambo ya ulimwengu wa roho, imani. Kwa Mungu ni wa haki, na ukisoma maandiko anasema mtu anahesabiwa haki kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Inamaanisha ili uwe mwenye haki kama jinsi Mungu alivyokuumba kwa sura na mfano wake. Mungu ni wa haki na anataka sisi wenye haki ili tuwe kama yeye. Mwanadamu mwenye haki atahesabiwa tu haki kwa imani, ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ambayo ni mambo ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uwe na imani ni lazima uwe mtu ambaye unafahamu ulimwengu wa roho. Wapo ambao wana imani za mashetani, mafreemason, wapo ambao wana imani za kichawi, wengine ni waganga, lakini ile imani yao kwenye falme ule ulimwengu wa roho wanaotumikia imeambatana na nini? Na kuamini na kujifunza habari za ulimwengu wa roho, na wanaishi maisha ya kiroho kulingana na ufalme ambao wanaotumikia.
Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia kwamba kuna falme mbili ulimwengu wa roho, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kwa kwenye ufalme wa giza wapo ambao watu wanatembea na imani ambao ni wachawi na waganga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa na wewe mtu ambaye unataka kuwa mwenye haki mbele za Mungu, ambaye hutotupa kwenye ziwa la moto kama hawa ambao wamefuata imani za mashetani, ni lazima uwe na imani ili uhesabiwe haki. Na hiyo imani ni kujua mambo ya ulimwengu wa roho na kuishi katika hiyo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Kama unasema una imani, inamaanisha unatembea na matendo ya kiimani. Mungu atusaidie sana. Lakini pia kitu kingine, kwa nini tujifunze hivi? Kwa sababu Mungu ni wa milele. Mungu wetu ni Mungu wa milele. Kwa na sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wake, inamaanisha sisi tunaishi milele. Isipokuwa hii miili inakufa, lakini roho haifi. Ndio maana kwenye ziwa la moto Biblia inapaita kifo cha pili, lakini kule hamfi. Mtu atakayeingia mle hafi, wala chawa hafi, wala shetani mwenyewe akitupwa kule hafi. Watakuwa wanateseka milele na milele. Ndio maana ni muhimu sana ya kwamba uingie kwenye uzima wa milele ili ubaki hai milele katika kumiliki na kutawala pamoja na Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa kama Mungu ni wa milele na sisi pia aliotuumba kwa sura na mfano wake ni watu wa milele, ni watu ambao tunaishi milele katika roho. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaishi milele, tiketi ya kwenda kwenye hiyo raha ya milele ili usiende kwenye mambo ya adhabu, ni lazima uishi kwa imani. Ni lazima ujifunze habari za haki ya Mungu ili uende kwenye uzima wa milele. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tutamiliki naye milele yote. Hiyo ndio sababu kwa nini lazima ujifunze kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kuna umuhimu wa wewe kusikiliza vipindi hivi na kujifunza zaidi ili ujue kwa habari ya ulimwengu wa roho kwa ajili ya faida kama hizo nilizozitaja mwanzo. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukifahamu pia leo ni kwa namna gani tunaweza kujua habari za ulimwengu wa roho. Ukweli ni upi kwa habari ya ulimwengu wa roho? Au chanzo sahihi cha kujifunza habari ya ulimwengu wa roho ni kipi? Mungu atusaidie sana. Nitasoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 25 pamoja na ule wa 26. Kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 14, maandiko yanasema mstari wa 25, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Ukisoma maandiko unaona kwamba Mungu Yesu anazungumza habari za msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye Yesu anasema niliwaambia hayo nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Hapo kabisa Yesu ametoa tahadhari kwamba Baba atampeleka kwa jina langu. Yaani kwa jina la Yesu utapokea Roho Mtakatifu, sio kwa jina lingine. Hakuna jina lingine ambalo unaweza kupokea Roho Mtakatifu, ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo atatufundisha na kutuelekeza katika hayo yote ambayo Yesu alitufundisha, ambayo Yesu alitufundisha habari za ulimwengu wa roho, alituambia habari za mambo yajayo, alituambia, alitufundisha mambo mengi. Ukisoma Injili utaona. Lakini huyo Roho Mtakatifu, ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba hata manabii ambao waliandika vitabu vya Biblia walivuviwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma habari za mfalme wa kwanza wa Israel, Sauli, utaona kwamba nabii Samueli anamwambia kabisa Roho Mtakatifu atakuja juu yako na atakubadilisha, utakuwa mtu mwingine nao utaanza kutabiri. Ndivyo manabii wa zamani na watu wa zamani walivyotembea kwenye imani ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja juu yake, ndipo aliweza kufanya vitu vya kimungu. Kwa hiyo njia sahihi ya kujifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho ni kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, huyo ambaye Mwanzo inasema kwamba alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Huyo pekee ndio chanzo sahihi cha maarifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aliokuwa juu ya manabii na mitume ambao hao ndio wameiandika Biblia Takatifu. Inamaanisha kama unataka usome Biblia na kuielewa, lazima umwalike Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye alikuwa na mnenaji ambaye aliandika kwenye hicho kitabu, kwa sababu ni yeye ndo alionena kwa kinywa cha huyo mtu. Kwa hata wewe unaosikiliza ni lazima awe ndani yako ili uweze kumuelewa, ili roho yako isikie.
Kama hakuna Roho wa Mungu ndani yako ni vigumu sana kuelewa, ni vigumu sana kutambua ni nini tunakizungumzia. Lakini akiwepo atakuunganishia. Yeye anakaa ndani yetu. Kama Yesu alivyosema atawafundisha zaidi. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, huyo atakufunulia zaidi, utaelewa zaidi kwa habari ya ulimwengu wa roho. Wapo watu wanasoma Biblia lakini hawaelewi Biblia inamaanisha nini. Ila mtu ambaye amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha mpya, ana roho wa Mungu ndani yake, huyo anaelewa Biblia inasema nini. Hata ndoto inapokuja kuelezea kitu fulani anaelewa. Lakini kwa mtu ambaye hana huyo Roho Mtakatifu ni vigumu sana kuelewa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ni nini kinazungumzwa. Kauli za Mungu hawezi kuzielewa. Hata jambo linapotokea hawezi kulifafanua ni ili jambo linamaanisha nini. Yapo mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu lakini hatuelewi kwa sababu hatuna ufahamu, kwa sababu tumemkosa Roho Mtakatifu. Naye ndio chanzo sahihi cha sisi kujifunza kwa habari za ulimwengu wa roho. Mfano mdogo, mimi ambao nimesimama mbele yako nahubiri hizi habari za ulimwengu wa roho. Unaweza kujiuliza nimejua haya yote kutoka wapi? Ni Roho wa Bwana ambaye amenifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo sahihi au trainer wa kwanza wa mtu ni Roho Mtakatifu kwa habari ya ulimwengu wa roho na kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na pasipo yeye hakuna mtu anaweza kukuambia ukweli. Ndio maana Yesu akasema kwamba mimi ndio njia, kweli na uzima. Ukweli. Hakuna maandiko, hakuna vitabu vitakatifu ambavyo vimetaja kitu ukweli. Biblia imesema, Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, mimi ndio njia, kweli na uzima. Yoyote haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo unaweza kusema zipo dini nyingi, lakini tafuta ukweli umeandikwa wapi? Nini kinazungumzia habari ya ukweli? Ukweli umeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba mtampokea huyo Roho Mtakatifu kwa jina langu mimi ambaye ni kweli. Ambaye atakufundisha yote ambayo ni kweli. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kwa ametolewa kwetu kama ofa na Yesu. Ukisoma kwenye Yohana 14, ni yeye ndiyo atakayemuomba Baba atuletee kwa jina lake. Kwa mtu ambaye hana Yesu, kwa mtu ambaye hajaokoka, amemkataa Yesu, inamaanisha huyo mtu hawezi akampokea Roho Mtakatifu. Na usipompokea Roho Mtakatifu, lazima uwe tu na uhaba wa kujua habari za ulimwengu wa roho. Yamkini unafundishwa, unalishwa vitu kwenye dini uliopo. Yamkini umemkubali Yesu lakini bado hujapata hiyo zawadi, hiyo ofa ya Roho Mtakatifu. Tafuta hicho. Kwa hiyo unaweza ukawa unajifunza habari za ulimwengu wa roho lakini ukajifunza ukajikuta kwamba unapata utapiamlo wa kiroho kwa sababu unajifunza vitu ambavyo havina uhalisia. Kuna media moja hapa Tanzania yenyewe inajiita Ukweli na Uhakika. Inamaanisha habari ambazo wanazitoa zimethibitishwa ukweli na uhakika. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza habari za ulimwengu wa roho ukamkosa Roho Mtakatifu, umekosa ukweli na uhakika wa hicho unachojifunza. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Hata makanisa ambayo hayana Roho Mtakatifu ni makanisa ambayo yamepungukiwa na ukweli na uhakika. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba Yesu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Hapo tulikuwa tunazungumza chanzo sahihi ni Roho Mtakatifu. Lakini pia sio kwamba hakuna sehemu nyingine unaweza kujifunza habari za ulimwengu wa roho. Vipo vyanzo vingi ambavyo vinafundisha habari za ulimwengu wa roho. Kama nilivyotangulia kusema, wapo wachawi, wapo waganga. Hao ni watu ambao wanatembea katika imani, imani za kiroho kabisa. Lakini ukitazama ni ufalme wa giza. Nilikwambia kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza unapoongelea mambo ya ulimwengu wa roho. Sasa imani ambayo inaelekea huko kwenye ushirikina, uchawi, uganga, hayo ni mambo ambayo ni ya ufalme wa giza. Hicho sio chanzo kizuri, kwa sababu shetani tangu mwanzo alitaka kujifananisha na Mungu, alitaka kuwa mfalme, alitaka yeye atawale, awe top. Ndipo alipotupwa duniani na kuwa shetani. Lakini pia ile nia yake, kwa sababu ilikuwa ndani yake, imempelekea pia kuwa na ufalme, ufalme kabisa, ufalme wa giza, ambako huko zipo imani na ana malaika wake ambao ni mapepo na majini, lakini pia ana watumishi wake na maajenti wake duniani na mabalozi wake duniani. Kama jinsi Mungu alivyo na watumishi huku duniani na manabii na mitume na wachungaji, naye shetani ana wachungaji wake na mitume wake na manabii wake ambao ni wachawi na waganga na mafrimason na watu kama hao. Kwa imani kama hiyo sio chanzo sahihi cha wewe kujifunza habari ya ulimwengu wa roho. Kimbilia kwa Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Hakuna ukweli mwingine wowote katika dini yoyote isipokuwa ndani ya Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Na ishara mojawapo ya kwamba kubwa na ya kwanza ya mtu aliyejazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha mpya, ni kuzungumza katika ulimwengu wa roho. Ananena lugha za rohoni ambazo kibinadamu hazieleweki wala shetani hawezi kuielewa, ila wanaelewa waliopo katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lugha ya kuzungumza na Mungu mwenyewe.
Ninatamani tungeendelea sana, lakini nikupe muda wewe kuweza kujifunza na kudigest hichi ambacho tumejifunza siku ya leo. Tutakapokutana wakati mwingine, tutajifunza Biblia inazungumza nini kwa habari ya ulimwengu wa roho. Utashangaa mtu wa Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto, yapo mambo mengi. Kitabu cha Wakorinto kimeeleza sana habari za ulimwengu wa roho. Unaweza ukaenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza kuanzia sura ya pili pale, mambo mengi sana kuhusu ulimwengu wa roho, siri nyingi ambazo unaweza kusoma na ukakubaliana na mimi kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kwa tutakapokutana next time, kipindi kijacho, katika video nyingine na clip nyingine, tutajifunza Biblia inazungumza nini kwa habari ya ulimwengu wa roho. Leo tumejifunza umuhimu, lakini pia tumejifunza chanzo sahihi. Tumesema ni Biblia ambayo ni Roho Mtakatifu aliyowavuvia walioandika Biblia. Sasa nataka tuone amezungumza nini, kwa sababu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kinajizungumzia chenyewe. Yaani Biblia inajizungumzia yenyewe, ni kitabu cha kipekee. Kwa nataka tuone Biblia inazungumza nini kwa habari ya ulimwengu wa roho na kuhusu Roho Mtakatifu. Utashangaa mtu wa Mungu, na utafunguliwa zaidi, na utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida, ambaye husumbuliwi na mchawi, ambaye una nguvu, kwa sababu ulimwengu wa roho ndipo tunapopima nguvu. Neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu tangu siku za Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba utakapojifunza na siku tukimaliza somo hili utakuwa ni mtu ambaye hutishiwi, utakuwa ni mtu strong ambaye unaweza ukampinga shetani na akakukimbia. Huwezi ukampinga shetani bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Roho zetu ni dhaifu. Roho zetu ni dhaifu. Ndio maana ni vigumu sana kuishinda dhambi. Ila ukiwa na Roho Mtakatifu utashinda dhambi. Mungu akubariki sana. Nikuombee mtu wa Mungu sasa na kuhitimisha kipindi. Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tulianza nawe na sasa tunahitimisha pamoja nawe kipindi hichi cha leo, na kuomba Mungu kamsaidia mtu huyu, mtumishi huyu, mwanamke huyu, mwanaume huyu, baba huyu, mama huyu, kijana huyu wa kiume na wa kike, mtoto huyu, mzee huyu ambaye amejifunza, watumishi hawa, viongozi hawa wa serikali, watu hawa kutoka mataifa mbalimbali, wa Kenya, wa Tanzania, watu kutoka Ulaya, watu kutoka Marekani ambao wamejifunza siku ya leo kupitia kipindi hichi na somo hili. E Bwana wa majeshi, kwa habari ya ulimwengu wa roho, wasaidie Mungu, nia yao isipungue, nia yao isiondolewe na yule mwovu adui, bali wakaongezeke katika shauku ya kujifunza zaidi kwa habari ya ulimwengu wa roho, na Mungu katoe kibali cha wao kujua zaidi na kukusogelea wewe zaidi na kujua habari yako, maana neno lako linasema ya kwamba sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Nami naomba Mungu akazidi kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, ili ikawe ni rahisi kwake kuvuka katika mapito na katika dhiki hii tulionayo duniani. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukutanishe tena Mungu kwa huruma na neema yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Mungu akubariki sana. Ni mwinjilisti Isaya Thomas David wa kanisa la FPCT Mbezi Hill, Lango la Neema. Ubarikiwe sana, endelea kuwa pamoja nasi kwenye online church. Mungu akubariki, amen.